Michuano ya
Ndiyo, itatupa morali kutokana na kwamba mechi takribani zilizopita zote tumeweza kushinda baada ya kutoka kufungwa na Mwarabu. Mechi zilizofuata zote tumeweza kushinda. Kwa hiyo sisi tunaamini tuko vizuri kutokana na kwamba uwanja, hata kama Azam ni mwenyeji, lakini uwanja ni huu huu wa nyumbani. Kwa hiyo tunaamini tutapata matokeo mazuri chini ya goli 2, 3, muhimu pointi 3.
Kwa faida ya mtazamaji wa BMTV nani?
Nazungumza na Mary Robert
Shabiki wa Simba Mary Robert amezungumzia kuhusiana na maoni yake kuhusiana na mchezo leo Simba dhidi ya Azam. Azam akiwa ni mwenyeji wa mchezo na shabiki mwingine
Mwekundu tu wa Msimbazi. Kwa jina naitwa Mikdadi Jafari. Shabiki mkubwa sana wa Simba. Hapa ni sana nakubali na naiamini klabu yangu. Kwa kwamba mimi kwa hilo siwezi nikaogopa kwa sababu Azam kama timu bora ni kwake kule kule. Mimi Simba naweza nikasema timu yangu bora ni kwangu kama mimi, sawa eh? Sababu mimi ninapoenda uwanjani najua nahakikisha kabisa Simba iko vizuri, sawa eh? Azamu ilikuwa zamani, kwa sasa hivi mfumo uliopo Azamu na Simba huwezi ukaweka kitu kimoja, ni kitu tofauti sana. Simba iko juu.
Level ya Simba huwezi kufananisha na Azam hata siku moja ndugu yangu. Level ya Azam bado iko chini sana. Kwanza ukiangalia mfumo wa Azam ni mfumo ambao umefeli. Ukitazama mechi zake tatu walizocheza hivi karibuni ni mechi ambazo wamefeli kabisa. Hata ukiangalia kocha toka alipokuwa Yanga wakamtimua kumpeleka Singida, bado fikra yake imekuwa imefeli. Hapa leo tunamfunga Azam na tunamshusha huyu kocha wao. Baadhi ya wachezaji mimi nadhani tukiweka mziki kama hivi leo, yani leo hii, yani Azam leo hii tunapomwekea mziki, mechi utaiona. Ndio maana
Sasa hivi yani kwamba maji yameshachemsha, yameshapata, kwa hiyo mnashusha chini. Kwa hiyo sasa hivi kwanza kwa sasa hivi hakuna ligi yote dhidi ya ligi kuu. Kama tuna nani ya ligi kuu sasa hivi, wewe ukija mbele yetu jitahidi sana kuvaa suti. Sawa, tuko vizuri kwa kila idara.
Mashabiki wa Simba wanatoa maoni yao kuhusiana na mchezo wao dhidi ya Azam.
Tunamaliza mchezo umekwisha mapema tu.
Sana shabiki wa Simba kindakindaki Samuel Moshi kutoka tawi la Homeboys wazo hili. Nachoweza kusema itakuwa mechi nzuri na yenye kuburudisha kwa sababu Azam ni timu nzuri inayocheza mpira wa kufundishwa, yenye kocha mzuri, yenye formation inatambulika, wanacheza mpira kwenye njia zake. Tutaona bato ya timu za kufundishwa, tutaona bato ya mpira, tutaona Azam wakitembea kwenye mpira kwa mpira wa kufundishwa usiokuwa na magumu, usio yani mpira ule unaotoka kwenye vitabu. Hali kadhalika tutamwona Patrick Aussems wa Simba akishuka na Simba aliyoifundisha mpira wa kufundishwa. Kwa hiyo tutategemea kupata burudani ya soka la kitabuni. Hautaona mguu wa shingo leo, hutaona kiwiko, utaona soka la kitabuni lenye uhakika la kufundishwa, sio lile la kukimbia kimbia, goli limetoka wapi hujui, unasikia Kuna watu wana kocha, kuna watu wanamhamasishaji, hawana kocha. Huwezi kuona mpira uwanjani, utaona wabutua butua viwiko ngumi ili mradi goli liingie. Simba hapa kuna promotion hiyo kaka. Hakuna hiyo. Simba tunapenda mpira, kampa, kaweka pale, wai pale, chukua pale. Yam, goli naliona linatengenezwa. Kuna goli la bahati mbaya.
Mashabiki wa Simba wakiwa na mzuka kweli kweli kwa ajili ya mchezo na hapa uwanja Taifa Dar es Salaam, kama nilivyokujuza awali, unaweza kuona hao ni mashabiki mbalimbali, mashabiki wa Azam, mashabiki wa Simba wakijaribu kuingia kwenye uwanja kwa ajili ya kuona kile ambacho kinakwenda hapa